Neno hili lilikuwa linatumika na wazee wetu. Neno hili lilikuwa linatumika na wazee wetu. Kipindi kile cha ndemi na mathathi, jadi na asili, wakati wazee wanakwenda kutoa posa, sasa wanajaribu kumwelezea yule binti wanayokwenda kumposa, wanasema mwa fulani ni BAIDHATI. BAIDHATI maana kwamba ni binti mweupe alafu pia ni mrembo. Sasa wanasema ni BAIDHATI, kwa hiyo tuandae mahari kubwa kubwa. Tunapoelekea huko ukweni. Sasa ukimkuta BAIDHATI alafu muongezee sifa nyingine, awe ni KIDOSHO. Unajua KIDOSHO pia ni mwanamke anayependa kujipamba, anayependa kuvaa mavazi mazuri, anaweka pambo la widadi, anaweka bronki, anaweka bizimu. Basi ukimtezama hivi ana muonekano mzuri, ni mbeja mwenye UMBEJA. Unajua mbeja mwenye UMBEJA, aha, wao wanakuwa ni adimu sana. Alafu ukamwongezea sifa nyingine akawa na hasanati, yani matendo mazuri. Alafu tabia akawa na jamala na insafu. Jamala ni tabia njema. Lo, mwanamke huyo ni adimu kumpata kama barafu ya kukaanga ama kama ua la mkuyu bara, utampata wapi huyo? Yani BAIDHATI, alafu amejawa hasanati, alafu amejawa jamala na insafu, alafu mavazi yake ya kupendeza, ni KIDOSHO huyo. Utampata wapi huyo? Huyo ni kama hurulaini, huyo ni kama hurulaini na mbinguni anakwenda. Aha, lakini siku hizi tunawaona tu mabaidhati, lakini tabia zao si njema, mavazi yao si mavazi mazuri ya kujisitiri. Kwa hiyo sio vidosho, wanavaa mavazi haya yanaitwa nini? Mavazi haya na mavazi NDEMBENDEMBE, mavazi NDEMBENDEMBE, mavazi laini yanaonesha paka visivyofaa kuoneshwa. Sasa na hiyo inaleta tafrani, inaleta vurumai kwa chuga ndevu hao wakiona hawa wanawake wamevaa mavazi haya NDEMBENDEMBE. Hawa chuga ndevu wanapata tabu sana hawa, kwa sababu macho yao ni dhaifu. Macho yao ni dhaifu. Lakini hayo nilikuwa sitaki kusema, nilichokuwa nataka niseme, nasema hivi: je, umewahi kumuona BAIDHATI mwenye hasanati halafu ni KIDOSHO halafu amejawa jamala na insafu? Je, umewahi kumuona? Ukimuona huyo na mbinguni atakwenda. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabau Fakir, na yuka huku nikiweseka kiwenda wazimu. Naam.